Habari ndugu mtazamaji wa Razam Online TV. Leo nimewaletea tena makala kuhusu ndege ajulikanaye kwa jina la mbuni. Mbuni ni aina ya ndege, lakini ndege huyu yuko tofauti sana na ndege wengine kwa umbo hata kwa tabia. Mbuni ni adui mkubwa wa binadamu na wanyama wengine wakali. Mbuni anayepatikana Afrika Mashariki ndiye ndege mrefu na mkubwa kuliko wote duniani. Anakadiriwa kufika urefu wa futi 9 na uzito wake ni kilo 156. Japo ndege huyu ana mabawa ila hana uwezo wa kuruka kama ndege wengine wenye sifa sawa ambao tumezoea kuwaona angani. Uzito mkubwa wa mbuni upo kwenye miguu yake ambao ni silaha yake kubwa dhidi ya maadui zake. Wataalamu wanadai teke moja la mbuni linaweza kumuua binadamu na hata simba. Ndege wengine wakiwa na tumbo moja tu, cha ajabu mbuni yeye ana matumbo matatu. Mbuni ndiye ndege mwenye kasi kuliko ndege wote na hata wanyama. Kasi ya mbuni ni kilomita 70 kwa saa na hatua moja ya mbuni inaweza kufika hata mita 5. Yai la mbuni ndilo yai kubwa kabisa kuliko mayai yote duniani. Likiwa na urefu wa sentimita 15, yai hili pia ni gumu kiasi kwamba unaweza kulikalia au kusimama juu yake na bila kupasuka. Uzito wa yai la ndege huyu ni takriban kilogramu 1.4 ambalo ni zaidi ya mara 20 ya uzito wa yai la kuku. Mayai ya mbuni hutamiwa kwa muda wa siku 24 hadi kutotolewa vifaranga. Na kwa wastani mbuni hutaga mayai 40 hadi 100 kwa mwaka. Jicho la mbuni lenye sentimita 5 ndilo jicho kubwa kuliko wanyama wote duniani. Jicho hili humsaidia kuona mbali. Jicho la mbuni ni kubwa kuliko ubongo wake. Mbuni dume ana mgurumo kama simba. Mbuni ni ndege wenye ushirikiano zaidi kuliko hata binadamu. Miguu ya mbuni ina vidole viwili tu vyenye kucha kwa mbele. Endapo ikitokea moto katika eneo alipotagia mayai yake, mbuni ana uwezo wa kuzima moto huo, kwani huenda mtoni kuchukua maji kwa kutumia mabawa yake, kisha kurudi kwa kasi ya ajabu na kuweza kuuzima moto huo. Asante ndugu mtazamaji wa Razam Online TV. Aliyekuandalia makala haya ni mimi Razam Bobraji. Subscribe kama bado, gusa neno subscribe kisha itatokea alama ya kengele na ukuse tena ili upate habari zetu kemkem pindi tu tunapoziachia. Asante. Bye bye.